Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kumjibu msemaji wa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World. Hii ni baada ya siku ya juzi bwana Harmonize kuzungumza kauli ambayo kiukweli iliwaacha hoi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa bwana mkubwa Harmonize na mzee mzima Diamond. Harmonize alizungumza kusema kwamba yuko tayari kufanya collab na bwana mkubwa Diamond endapo kama Diamond ataridhia kufanya naye collab, kwa sababu haoni sababu ya yeye kushindwa kufanya collab na Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii wa kawaida sana na wala hawezi kumsumbua kusema kwamba akikaa naye kwenye collab labda Diamond atamfunika. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize na kuweka wazi kusema kwamba hata kipindi ambacho anafanya kwa Ngwalu yeye na Diamond, baadhi ya mashabiki walikuwa wakimsifia sana bwana mkubwa Harmonize mle ndani aliua kumfunika bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba nyimbo nyingi ambazo Harmonize alikuwa akifanya na bwana mkubwa Diamond wakati kipindi yuko Wasafi alikuwa akimfunika Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba haoni sababu ya yeye kushindwa kufanya collab na Diamond hivi sasa kwa sababu ni msanii wa kawaida mno. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kuonesha namna gani ambavyo yuko tayari kufanya collab na bwana mkubwa Diamond. Sasa baadhi ya mashabiki wameshangaa sana kuona Harmonize akizungumza kauli kama hii, kwa sababu watu wote tunafahamu kwamba tokea Harmonize ameondoka kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond amekuwa akimzungumzia vibaya sana kwa jamii, mara akitaka kufanya naye competition, kuonekana kwamba Diamond si kitu kwake, wakati watu wengi wanafahamu kwamba Harmonize ametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba bila Diamond huyu Harmonize ambaye tunamsikia hivi sasa asingekuwa hapa, kwa sababu amehangaika sana kwenye game ya muziki, lakini tokea amekutana na bwana mkubwa Diamond, Diamond tokea amshike kwenye mikono yake, kiukweli Harmonize amepata jina kubwa sana. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho Harmonize alikuwa akikifanya kipindi fulani hivi baada ya kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond kuanza kushindana naye bana. Sasa kwa hii kauli ambayo ameizungumza, watu wengi wamesema ya kwamba Harmonize bwana huenda hivi sasa muziki wake umekuwa ukiyumba, kwa hiyo amekuwa akitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili baadhi ya mashabiki waweze kumzungumzia ili aweze kuendesha muziki wake, kwa maana kwamba muziki wake hivi sasa unaendeshwa na kiki tokea ajihusishe na masuala ya mapenzi, kama vile muziki umemtupa sana mkono. Tumeona mara kadhaa wanawake wamekuwa wakimpiga matukio, wamekuwa wakimfilisi, ikiwa mwanadada Kajala Masanja, ikiwa mwanadada Posh Queen na wanawake wengi ambao walipita kwa Harmonize walipita tu kimathra. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hivi sasa bwana Harmonize kama muziki wake hivi umeyumba, kwa hiyo amekuwa akitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mastaa wakubwa ili aweze kujipatia umaarufu, kwa sababu juzi kati hivi kwenye mkutano mkuu huko Dodoma tulimwona Harmonize bwana akiwa karibu sana na bwana mkubwa Alikiba, kama vile kutafuta tu trending, kwa maana kwamba kuonekana kwamba kama vile hana tofauti na Alikiba, wakati tunafahamu kwamba kabla Harmonize hajaondoka bwana mkubwa Diamond walikuwa na bifu kubwa sana na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi anatengeneza mazingira kama vile ya kujiweka karibu na mzee mzima Alikiba. Yote haya ni kutengeneza tu trending ili mradi watu waweze kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba Harmonize bana sasa hivi ana mambo ya kitoto, muziki wake umekuwa wa kishamba sana sasa hivi kwa sababu amekuwa akiendekeza sana masuala ya trending. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya ambacho Harmonize alikizungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, kuweka wazi kusema kwamba yuko tayari kufanya collab na bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye alishakuwa bosi wake wakati yuko kwenye record label yake ya WCB. Sasa baada ya Harmonize kuzungumza haya bana, siku ya jana tumeona Diamond kupitia kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, alitika Diamond akizungumza kusema kwamba hakuna msanii yoyote yule hapa Tanzania ambaye anaweza kunilipa, kwa maana kwamba hivi sasa mimi ni msanii expensive sana, kiwango cha pesa ambacho nimekiweka kufanya collab na msanii yoyote hapa Tanzania, hakuna msanii ambaye anaweza akakiafford hicho kiwango, labda tu mimi mwenyewe niseme tu kwamba ni mbless tu mtu kwamba nifanye naye collab, lakini kusema kwamba kuna msanii ambaye anaweza akanilipa kutokana na kufanya naye collab, hiyo bana haitawezekana kwa Tanzania, kwa maana kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kunilipa. Sasa baada ya video clip ambayo imesambaa ikimuonyesha Diamond akizungumza kauli kama hiyo, baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba hili ni jibu ambalo Diamond amemjibu Harmonize kutokana na kile ambacho Harmonize alikizungumza kusema kwamba yuko tayari kufanya collab na bwana mkubwa Diamond kwa sababu Diamond ni msanii tu wa kawaida hivi sasa kwa upande wake, kama alisha kufanya collab kipindi cha nyuma na alimfunika. Kwa hiyo anaamini tu kwamba endapo kama atafanya collab kwa miaka hivi karibuni lazima atamfunika pia bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond yule wa zamani na huyu wa sasa ni watu wawili tofauti. Hivi sasa hakuna anachokiimba. Kama kipindi kile alikuwa akiimba nyimbo ambazo baadhi ya mashabiki walikuwa Wamekuwa wakimfuatilia sana bwana mkubwa Diamond kwa kuona kwamba amekuwa akiimba nyimbo za kuvutia na nilikuwa nikimfunika. Ndio sasa hivi kwa hizi mapiano zake ambazo amekuwa akiziimba ambazo hazina msingi wote, kwa kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizisikiliza mara moja na kupotea, ndio ashindwe kumfunika. Ni kauli ambayo alizungumza Harmonize ambayo nikusogezea hapo mwanzo, mpenzi wa Bio Media, uone kwamba ni namna gani ambavyo Harmonize bado analeta dharau kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond dhahiri shahiri kwamba ameona amjibu kupitia video clip kwa kumwambia kwamba hakuna msanii yote hapa Bongo ambaye anaweza akamlipa pesa bwana mkubwa Diamond kufanya naye collab, na sio tu pesa, hata show. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akamlipa Diamond hapa Tanzania yeye aende kufanya show, kwa sababu mpunga ambao ameutangaza kufanya nao show ni mpunga mrefu sana, lakini pia mpunga ambao aliutangaza kufanya collab na Diamond bana ni mpunga mrefu sana, kwa maana kwamba hakuna msanii ambaye anaweza ka-afford kumgharamia bwana mkubwa Diamond aweze kufanya naye collab. Kwa hiyo hili limekuwa ni jibu ambalo Diamond amemjibu bwana mkubwa Harmonize kwa kile ambacho amekizungumza kama vile kuleta dharau. Sasa baada ya hili jibu ambalo Diamond amelijibu kwa bwana mkubwa Harmonize, siku ya leo mwanadada Mange Kimambi, dada taifa all the way from Marekani bana, ameamua kumjibu pia bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kumwambia Diamond ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao mnajisikia sana tena mnadharau kiasi cha pesa ambacho likitangaza kusema kwamba iko ndiko ambacho utafanya collabo na msanii endapo kama atakiafford kwa upande wako ni kiasi kikubwa sana kwa upande wako, kwa sababu wewe ni msanii wa kawaida mno, kwa maana kwamba hiyo pesa ambayo umeiweka ni pesa ya juu, na Diamond huwa unapenda sana kujizidishia sifuri, kwa maana kwamba kwenye 100,000 unaweka sifuri unajiita una milioni 1, kwenye milioni 1 unaongeza sifuri unajiita una milioni 10. Ni vitu tu ambavyo vya uongo ambavyo umekuwa ukivifanya ili mradi kujipa ukubwa ambao huna. Huna muziki ambao unaweza kaufanya mkubwa zaidi ya kusema kwamba ukamlipisha collabo mtu ambaye anataka kufanya na wewe kwa pesa nyingi sana. Hakuna muziki ambao unauimba, muziki wako ni wa kawaida sana, na itoshe tu kusema kwamba ukubwa wako uko huko huko Tanzania, lakini ukishatoka Tanzania wewe ni msanii wa kawaida sana. Kwa hiyo usijipe ukubwa ambao huna. Diamond unadharau, Diamond una majivuno na muziki bana hutaki hivyo. Watanzania wamekuamini uweze kupeleka muziki mataifa, lakini kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya itoshe tu kusema kwamba ni ngumu sana kupeleka muziki wenu huko Bongo kimataifa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, kujisifia sana kuliko kile ambacho unakifanya. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumjibu hivi bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumshushia kichambo kwa kile ambacho kama vile Diamond amemjibu bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akamlipa yeye Diamond kufanya naye collab, kuonekana kwamba kama vile anajipa ukubwa, kuonekana kwamba kama vile anatengeneza dharau kwa dharau wenzie. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ilivyokuwa kawaida, mwanadada Mange Kimambi bana uaga hayupogo upande wa Diamond hata siku moja. Hata Diamond azungumze nini, lazima Mange Kimambi ata crash tu, kwa maana kwamba alishachagua kuwa opposite na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa yale ambayo aliyazungumza kipindi fulani kwamba Diamond alimfanyia yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa dhahiri kwamba hiki ambacho amezungumza Mange ni kama vile kuunga mkono kauli ya bwana mkubwa Harmonize kwamba ana uwezo wa kufanya collab na Diamond, kwa sababu hivi sasa Diamond ni msanii wa kawaida sana, huwa anapenda kujiongezea sifuri. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi yuko sahihi au unahisi kwamba ni kweli Diamond hakuna msanii ambaye anaweza kumlipa hapa Bongo kufanya naye collab? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.